Angalie linka la shika la chokora chokora simu hapa linjibwaga kamba satu liloshiba hapa. Mimi mwenzako ninakaa hapa naamka na stress, nala stress, na kunywa stress, yani mpaka ninanona mimi mwili wangu kwa ajili ya stress. Yote kwa ajili ya mwanamke kaa wewe, nkulishe nkulishe nkulishe. Vitu vyenyewe vimepanda saa hii, mambo ya mpanda, maisha kwa magumu, kazi ndio hizo zenyewe za kubambanya bambanya hapa na pale. Nimechoka mimi. Na wewe ukawa usaidii lolote.
Sasa mimi nikufanyeje? Nikufanyeje?
Unifanyeje nyinyi? Sasa kuanzia leo hapa mimi naeka masharti mapya. New rules ndani ya hii nyumba. Umesikia? Shika.
Sijasikia.
Shika, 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 shika. Shika kalamu hapa. Andika.
Angalia, mwenyewe ninachoka, tusichokeshane ukanichokesha kucha na vidole.
Kuchoka, mchoka vikucha na vidole kwa kuandika. Shika. Utaandika leo ama nitapandisha marohani. Pandishe. Ndio.
Hebu naandika basi kuku blackmail watu. Niandike nini?
Nitapandisha rohani. Sasa kuanzia leo, sikia.
Kuandika hajui pia.
Hapa ndani ya hii nyumba maziwa imepanda. Ushasikia?
Sasa
Sasa twanywa chai ya rangi. Andika chai ya rangi kuanzia leo.
ona wazimu.
Chai strungi. Sina wazimu na akili yangu sawa sawa. Maziwa sasa panda bei hiyo. Andika, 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 andika. Namba 2, andika ndani ya hii nyumba. Vitu vyovyote vinavyotumia mafuta ya uto hakuna. Andika chipsi sitaki. Mahamri sitaki. Chapati sitaki. Madonasi donasi sitaki.
Sasa tutakula nini?
Umesikia? Tutakula nini? Ndio utakula kuanzia leo sasa. Chemsha chemsha. Boil food. Kwa hiyo mwili wako wenyewe utapungua na cholesterol. Hatutaki tena sasa mambo unachemsha kila kitu. Nimechoka kununua. Mifuko yote yampasuka kwa ajili yako kukulisha wewe.
Ah, nini? Wewe mimi nikikipika wewe ndo wa kwanza kukukelia maneno kwenye meza. Mbio ukiona sahani mbio wakifuata uenda kufungua domo ule. Alafu sasa hiyo waletea nini zako hizo za budget.
Rusha hata ngumi safari habari ndio tunakula chemsha chemsha hapa. Sikia. Hakuna mambo
Chemsha gani? Kwanza na lile debe la mafuta ulolileta juzi.
mimi nalileta ile kwa sababu utakatuweke WhatsApp status sasa hii. Ushasikia? Kwa sababu sasa watu wajisifu, tutaweka mafuta WhatsApp status. Habari ndio hiyo. Wataka ndio hivyo, utaki kwa hiyo.
Uendapi sasa?
Kwetu.
Yaani safari hii tutatoa 6 packs kwa mwanamume huyu na ubakhili wake majaliwa. Ngoja nikachemshe chemshe.